Huku zikiwa zimebakia chini ya siku 10 kabla ya uchaguzi wa marudio ya kura za urais ambayo yameandaliwa Alhamis wiki ijayo, na wakati joto la kisiasa likiendelea kupanda kadri kunavyokucha, Jubilee imezidisha kampeni zake kwenye juhudi za kutaka kusalia mamlakani kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii leo naibu wa rais William Ruto akiongoza kikosi kizima cha chama hicho kujipigia debe katika kaunti za Kericho, Kisii na Migori, ambapo viongozi hao wamenadi sera zao zinazolenga kupiga jeki azma ya Uhuru Kenyatta kusalia ikuluni. Ni ujumbe ambao umeungwa mkono na viongozi tofauti wanaotoka katika maeneo hayo.
Na Rais Uhuru Kenyatta hakufika hapa, amenituma kwa sababu kuna kazi ingine Nairobi, lakini sisi tunajua watu wa Kericho, safari tulianza na nyinyi, na nyinyi mtakubali tumalize hii safari pamoja. Mnakubali tumalize hii safari pamoja? Si tumekubaliana kila mtu. Sasa tumeungana katika safari hii.
Na hapa naibu wa rais William Ruto akiongoza ujumbe wa kusisitiza kuwepo tayari kwa chama cha Jubilee katika kushiriki marudio ya kura hizo, licha ya mpinzani wao mkuu Raila Odinga kushikilia kutoshiriki mtanange huo. Naibu huyo wa rais akimkashifu Odinga kwa kile ametaja kuwa kinara wa NASA amehofia kubwagwa hata zaidi endapo akishiriki uchaguzi huo.
Wewe umeenda kuuliza kotini uchaguzi irudiwe. Sisi tulioshinda tumesema sawa, twende turudie. Wewe sasa umekata kona, umehepa masharti pande hii, umesema sijui nini. Sasa sisi tunasema hivi, ni haki ya kila Mkenya kupiga kura mahali popote anataka. Na kama wenzetu wamesema hawana haja na kupiga kura, hiyo ni haki yao ya kikatiba. Pia wanaweza kukaa wawachane na kupiga kura ama kusimama kutafuta kura, lakini wasichukue ya kwamba ile haki yao ya kutoshiriki kwenye uchaguzi wazuie Wakenya wengine ambao wako tayari kupiga kura na kuchagua viongozi wa taifa letu la Kenya.
Aidha, magavana Jackson Mandago wa Uasin Gishu na Wahome Gakuru wa Nyeri waliongoza viongozi wengine kadhaa wa mrengo huo na kuendeleza kampeni za Uhuru kuchaguliwa tena katika kaunti za Uasin Gishu na Bungoma, ambapo wamemtaka Odinga kudhihirisha ubabe wake kwa kukabiliana na kiongozi wao ifikapo Oktoba 26. Hapo kesho Jubilee inatarajiwa kuzuru na kuendeleza kampeni zao katika kaunti za Trans Nzoia na Baringo, angaa kuhakikisha kapu lao la kura linajaajaa na kutoshea kuwabakisha mamlakani. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.